Mimi katika maisha nimejifunza kumjua Mungu. Sio kwamba namaanisha kwamba, yani sijui nisemeje. Lakini baada ya kujifunza kumjua Mungu, kuna vitu ambavyo nimevijua vingi sana kupitia Mungu. Lakini kikubwa zaidi ni kuomba. Kuna faida kubwa sana katika kuomba, nikimaanisha kusali au kufanya dua. Kwamba sisi tunaamini kwamba, au mimi ninaamini kwamba Mungu wetu ni mmoja tu aliyeziumba mbingu na dunia. Ukiamini ya kwamba Mungu ni mmoja katika maisha yako na Mungu ndiye aliyekuumba wewe na Mungu ndiye kila kitu katika maisha yako, nikimaanisha hivyo ulivyo ni Mungu peke yake, kuanzia pumzi, kuanzia uhai ulionao, kuanzia afya ulionayo, mwili ulionao, kila kitu ni mali ya Mungu. Once ukijua hivyo, nahisi hakuna kitu kitakachokusumbua katika maisha tunayoishi hapa duniani. Lakini nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba sasa hivi watu kuna namna ambapo tunajisahau. Unakuta mtu unaamka asubuhi, unakurupuka kitandani, unakimbilia kuswaki, kuingia bafuni, unaoga, unavaa, unaondoka. Haujui kwamba kuna Mungu, hujui kwamba usiku ulivyolala kuna changamoto nyingi ambazo umezipitia, ambazo ingekuwa Mungu akakupa macho ya kuona vitu ambavyo vilikuwa vinakuzunguka usiku, ina maana sijui kama ungepata hata nguvu ya kuamka na kukimbilia bafuni kuoga. Naamini kabisa ungeamka, ukapiga magoti, ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukuamsha asubuhi. Kwa kweli Mungu ni mzuri sana na Mungu ni mkuu sana. Mimi kuna Kiswahili changu ninachosemaga kwamba Mungu ni mtamu. Yaani namaanisha maisha ambayo mimi nimepitia tangu utoto mpaka hapa nilipo sasa hivi. Pasipokuwa na mkono wa Mungu peke yake, mimi nisingekuwa Manka huyu mnayeniangalia kwa sasa hivi. Kila binadamu naamini kuna changamoto nyingi ambazo anapitia, lakini zina ukubwa wake, zina upana wake na zina uzito wake. Kila binadamu anakuwa na changamoto zake. Lakini kwa mimi ambavyo nimevipitia tangu utoto mpaka sasa hivi, bila Mungu nadhani leo hii hapa nisingekuwa nimeketi hapa hata napata hii chai ninayokunywa sasa hivi. Kwa hiyo ninaamini ni Mungu peke yake. Kwa hiyo mimi nakushauri mwana wa Mungu, jifunze kumjua Mungu, jifunze kujua Mungu anataka nini. Jifunze kujua amri za Mungu. Simaanishi kwamba mimi ni mtakatifu sana au wewe ukimjua Mungu utaitwa mtakatifu sana, no, kwa sababu tunajua siku ya mwisho tutaenda kuitwa watakatifu wana wa Mungu tukiwa mbinguni. Lakini kwa hapa duniani kuupata utakatifu ni kazi sana, kazi sana, tena kubwa sana. Lakini haijalishi uache kusali, haijalishi uache kumuomba Mungu, haijalishi ushindwe kuishi jinsi Mungu anavyotaka. Kumheshimu Mungu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema yeye mwenyewe anatuheshimu. Sasa wewe ni nani ushindwe kumheshimu Mungu? Jaribu kumheshimu Mungu hata kwa uchache, hata kwa uchache basi, kwa kumpa Mungu nafasi walau ya kwa siku unampa Mungu hata masaa mawili ya kuwa na Mungu. Hata basi dakika chache za kuwa na Mungu. Lakini unakuta mtu unaamka asubuhi, unakimbilia bafuni, unatoka, unaenda kazini, unaingia, ukitoka kazini unaingia kwenye sehemu za starehe, ukitoka sehemu za starehe unarudi nyumbani, unaoga, unalala, unaamka tena hivyo hivyo. Hivi kweli hata kama siku ukipata majanga, utasemaje? Ni kwa sababu hauko na Mungu. Lakini ukijifunza kuwa karibu na Mungu, Roho Mtakatifu atakuwa anakufunulia kitu ambacho kitatokea baada ya wewe. Yaani ile unavyoamka, yaani usiku ukilala, Mungu anakuonyesha. Kwa sababu mimi ninaamini, na sio kwamba ninaamini tu, ndivyo ilivyo kwamba Mungu anazungumza, Mungu anaongea, na sisi ni watoto wake. Kwa hiyo anazungumza na sisi kwa njia tofauti.
Kuna njia nyingi ambazo Mungu anaweza akaongea na wewe, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, face to face, ambayo ile Mungu yani akikutokea akiongea na wewe face to face, my dear friend, nahisi unaweza ukazimia, ukapata hofu ukazimia. Mungu akiongea na wewe kwa njia ya ndoto, anakufunulia vile ambavyo vitatokea masaa machache baada ya wewe kuamka, au vitu ambavyo vimeshatokea, au vitu ambavyo vitatokea hata baada ya miezi miwili mitatu au miaka inayokuja. Yaani Mungu anakufunulia vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa sasa hivi. Kwa hiyo anakufunulia wewe kwa sababu uko karibu yake, wewe ni mtoto wake, wewe ni rafiki yake wa karibu. Sasa ukiwa rafiki wa Mungu wa karibu, it means kile ambacho kinataka kukupata wewe kibaya, kwa sababu wewe ni rafiki yake, Mungu anakuonyesha kwa mapema. Anakuonyesha ili nini? Anakuonyesha ili wewe uweze kusimama na kuomba. Uweze kusimama na kuomba kwa ajili ya kujitetea, kwa ajili ya kupingana na kile ambacho kinachokuja kibaya, kwa sababu sio mpango wa Mungu wewe kitu kibaya kikupate. Lazima uelewe hicho. Na ukijifunza kuisikia sauti ya Mungu, basi utaishi maisha mazuri sana hapa duniani. Wapo watu wanaoishi maisha mazuri. Wao ni akina nani? Na ni kwa nini wewe ushindwe kuishi hayo maisha mazuri? Ni kwa sababu hauko karibu na Mungu. Na tumekuwa tunadanganywa sana. Sitaki kusemea wachungaji, sitaki kusemea watumishi wa Mungu, lakini tukumbuke watumishi wa Mungu sawa, wapo na walikuwepo. Tunaona katika maandiko walikuwepo mitume na manabii, wachungaji na wainjilisti, na hata sasa wapo. Lakini utamjuaje kwamba huyu yupo sahihi? Utamjuaje kwamba huyu ni nabii wa Mungu ni sahihi? Huyu kweli ndiye aliyetumwa kwa ajili yangu kuniletea ujumbe mimi ni sahihi? Ni wewe kuisikiliza sauti ya Mungu. Uisikilize, ujifunze kusoma Biblia. Sasa hivi hatusomi Biblia. Yaani tumekuwa tunapitwa sana. Naweza nikasema hata wenzetu Waislamu wanaswali kuliko sisi. Yaani naweza kusema wanatii sana sauti ya Mwenyezi Mungu kuliko sisi. Sisemi kwa maana mbaya, lakini tunaona waliotuzunguka. Kwa mfano kama mimi nawaona Waislamu walionizunguka, kila baada nakwambia naenda kuswali, kila baada naenda kuswali. Lakini nikiangalia wenzangu walionizunguka mimi, usikii mtu anasema kwamba naenda kusali. Kwa hiyo nimekuwa najifunza kupitia mazingira ambayo ninaishi, na ndio maana mimi nakupa hii siri kwamba Mungu ni kila kitu. Unaweza kuta unateseka kwa sababu bado hujajua kuna Mungu. Unaweza kuta unateseka bado hujajua ni kitu gani ambacho, yani kusudio gani ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka ndani yako katika maisha yako. Ni lazima ujue. Yaani usiishi tu kwa sababu Mungu ametutofautisha sisi binadamu na viumbe vingine ambavyo alivyoviumba, kwa mfano ng'ombe, mbuzi, wanyama. Mungu ametutofautisha na wanyama. Ametupa akili ya kutambua mema na mabaya. Kwa nini alitupa akili ya kutambua mema na mabaya? Mwana wa Mungu, ipo siri kubwa sana katika kumjua Mungu. Hii siri sitaki nikuambie, lakini jifunze kumjua Mungu, utakutana na siri nyingi sana za Mungu katika maisha yako. Nimegundua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanateseka, wanaangamia, wanapata majaribu mpaka wanafikia umauti pasipo kujua. Pasipo kujua, kwa sababu huwa Mungu anazungumza na watu wake. Mungu anazungumza na watoto wake. Tukumbuke sisi ni watoto wa Mungu. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Na Mungu akatupa cheo kikubwa sana. Kuitwa mtoto wa Mungu ni cheo kikubwa sana yani kuliko vyeo vyote vilivyopo hapa duniani. Yaani hata malaika wenyewe wanashangaa. Tunashindwa kutumia opportunities ambayo tumepewa na Mungu. Sasa ikiwa mimi Manka ni mtoto wa Mungu, au wewe unayenitizama na kusikiliza hii video ni mtoto wa Mungu, unashindwa nini kwenda mbele za baba yako kumweleza shida yako ulionayo? Unabakia kuanza kulia, Unaenda kumweleza Peter, unaenda kumweleza Josefu, unaenda kumweleza Irene, unaenda kumweleza Cheusi kwamba mimi nina shida hii, nifanyeje? No, wa kwanza ni Mungu kumweleza shida yako, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Wewe amekuumba kwa mfano wake. Wewe ulivyo hivyo ni Mungu peke yake. Kwa hiyo piga magoti, haijalishi wewe ni nani. Haijalishi una cheo, haijalishi wewe sijui ni nani, haijalishi sijui nini. Sisi sote ni watoto wa Mungu kwa sababu ametuumba kwa mfano wake. Sisi ni kazi ya mikono yake. Sisi ni uumbaji wake. Kwa hiyo unavyosumbuliwa na tatizo lolote au shida yoyote inavyokusumbua, hebu jaribu kupiga magoti. Piga magoti, mwambie Baba, hivi nilivyo, ninakuja kwako. Haijalishi wewe ni mdhambi, haijalishi umefanya makosa kiasi gani, lakini ukienda kwa Mungu kwa njia ya Baba, sidhani kama Baba anaweza kushindwa kumsikiliza mtoto wake. Huo ni uongo. Unakuta mtu mwingine anajihesabia dhambi, anajihukumu yeye mwenyewe. Kwa nini unajihukumu? Oh, mi nimefanya uzinzi, mimi sijui nilisengenya pale, mimi sijui nimesema uongo, mimi sijui wiki hii nilifanyaje sijui. Kwa hiyo yani hata nikienda kwa Mungu sijui itakuwaje. Kwa hiyo unaona uende kwanza kwa pasta, unaona uende kwanza kwa padri, unaona uende kwanza kwa nani, yani yule ndo umemfanya kwamba yeye ndiyo Mungu. No my friend, piga magoti peke yako chumbani kwako, piga magoti, mwambie Mungu, ninakuja hivi nilivyo. Ninajua mimi ni mdhambi, ninajua nimekutenda dhambi, ninajua nimekukosea, nilikaa pale nikasengenya, nimesema uongo, nimefanya uzinzi, nimeiba, lelelelelele, poromoka. Piga magoti chumbani kwako, wewe kaka unayenitizama, wewe mama unayenitizama, wewe baba unayenitizama, piga magoti, mwambie Mungu nisamee hivi nilivyokuja. Mlilie Mungu, piga magoti chumbani kwako, lala staili yoyote unayojisikia, lala hata na tumbo, lala hata na mgongo, yani jipinde, omba, mlilie Mungu. Yale machozi Mungu atakufuta tu. Sio lazima utoke huko unakokimbia, unakaa Kimara, unamfata mchungaji Mbagala, unaenda kumwambia mchungaji, ninaomba uniombee, nimetenda dhambi, nahisi mimi nikienda kwa Mungu hata nisikiliza. Sasa mchungaji anakuombea, my dear friend, wewe unajuaje kwamba na yeye ana dhambi zake? Wachungaji nao ni wanadamu, ni watumishi wa Mungu, lakini nao ni wanadamu, nao wana miili, nao wana nyama, nao wana damu, wana mifupa. Kwa hiyo na wao wanatenda dhambi, na wao wanatenda dhambi, na wao wanatubu. Na ndio maana sasa hivi nimegundua kwamba ukienda kanisani unataka mchungaji awe kama Mungu kwako, unakosea. Yule sio Mungu, yule ni mtumishi wa Mungu, anasoma Biblia, anaielewa, anakuja kutugawia na sisi. Kwa hiyo tunatakiwa kuyafata yale anayofundisha kwenye Bible. Kwa hiyo sasa hivi tunaacha kuangalia yale wachungaji wanaofundisha kwenye Bible, tunamwangalia mchungaji alivyo, tunamwangalia mchungaji tabia yake. Labda amemtongoza Esther pale kanisani. Mimi Manka nimejua mchungaji amemtongoza Esther. Kwa hiyo akija Jumapili akisimama madhabahuni akinifundisha yale yaliyoko kwenye Biblia kwamba mimi sistahili kuyashika kwa sababu amemtongoza Esther, unafeli. Ni lazima uangalie mchungaji kafundisha nini, kafundisha neno la Mungu. Tujue, ukishajua kwamba mchungaji naye ni binadamu, basi hutaweza kumhukumu, bali utashika vile alivyotufundisha, wewe utavifanyia kazi. Nenda magotini kwa Mungu, muulize Mungu, ili neno mchungaji amelifundisha leo, naomba na wewe unifundishe kwa kina. Ninaomba unipe ufunuo wa kuyajua haya mchungaji aliyoyafundisha, kuliko kutoka kwenda kuanza kusema yule anafundisha nini, anasema tusizini, mbona yeye anazini na Esther? Utakuwa uendi mbinguni kwa sababu ya kuhukumu. Tujue hawa wanaotufundisha ni sawa na mwalimu pale shuleni anamfundisha Walimu wale wanaofundisha kuhesabu 1 2 3 A B C D, walimu wanafundisha, lakini yule mwalimu naye ana ya kwake anayofanya akitoka pale darasani. Kwa wenzetu mashehe, Waislamu wao wanawaheshimu sana mashehe wao. Huwezi kumkuta Muislamu amekaa anaanza yelele, wanaanza kusengenya. Sisi mimi sijui, labda kwa sababu mimi sio Muislamu, lakini nawapa hiyo sifa kwanza. Huwezi kukuta Muislamu anahama msikiti huu, anaenda ule, anahama yule, anaenda. Lakini sisi Wakristo naumia sana kwa sababu unakuta waumini tumekuwa tukihama hama, tunahama, tunaenda hapa tunatafuta muujiza, tunatoka hapa tunatafuta pale kuna muujiza wa maji, pale kuna muujiza wa mafuta, pale kuna muujiza sijui ni. Sikatai, hivyo vitu viko kwenye Biblia. Maji yapo kwenye Biblia, mafuta yapo kwenye Biblia, chumvi ipo kwenye Biblia, tope, udongo namaanisha, upo kwenye Biblia, na uponyaji tu upo kwenye Biblia, pasipo kutumia hata hivyo vitu. Kuna mchungaji mwingine anakwambia tu Mungu akuponye, hiyo imetoka hiyo, hajatumia chochote, lakini kwa sababu amepewa nguvu ya kutamka, nguvu ya uponyaji. Na tusisahau hiyo nguvu kila mwanadamu amepewa, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Mungu alitupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Mungu alitupa mamlaka ya kuomba chochote kwa jina lake na anakupatia. Na ndio maana alisema omba, nitafute, bisha. Ipo kwenye Biblia. Sasa wewe umeshabisha kwake. Yaani wewe mwenyewe katika nyumbani kwako, mfano kuna baba, kuna mama, una watoto wako watatu, tayari ni familia, kwa sababu Mungu anasema walipo wawili watatu nami ni kati yao. Nyie kama familia mna shida yenu inawasumbua, mnaonaje mkapiga magoti mkasema sasa hivi tuombe kwa ajili ya uchumi? Maana nimekuja kugundua uchumi ndio unaosumbua sana watu. Uchumi ndio unakusababisha unatenda dhambi, nikimaanisha umaskini. Umaskini, na ndio maana hata Yesu alituletea habari njema. Aliletea wamaskini, alisema anawaletea maskini habari njema, kutamka matajiri. Kwa nini? Kwa sababu umaskini ndio unaotusababisha tunatenda dhambi. Umaskini. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukakataa umaskini, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye fedha na dhahabu. Anakuambia hivi, fedha na dhahabu vyote ni mali yangu. Iko kwenye Biblia, soma. Mimi ndo Mungu mwenye fedha na dhahabu, vyote ni mali yangu. It means wewe ni mtoto wake, na wewe unatakiwa uwe na fedha, unatakiwa uwe na mali, unatakiwa uwe na dhahabu, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Sasa jiulize na ukae ukatafakari. Sasa mimi kama ni mtoto wa Mungu, huyu Mungu ni baba yangu, ndio aliyeumba mbingu na nchi, ndio aliyeumba hii dunia, jua na mwezi na nyota, ukavu na utelezi, mabonde na milima, wanyama na mimea, vyote ni mali yake. Na mbaya na uzuri zaidi akanipa mimi kuvitawala na kuvimiliki. Kwa nini mimi napata shida? Ask yourself. Kwa nini upate shida? Wewe baba yako ni Mungu, right? Kwa nini upate shida? Kwa nini unateseka? Haitakiwi kuteseka. Ni kwa sababu hujajijua wewe ni nani. Ukishajijua wewe ni nani, huwezi kuteseka, my dear. Nakwambia chukua hii pointi kuanzia leo. Jikaa, jitafakari, jipe sekunde tu, hata dakika 3 jitafakari. Mimi Geoffrey ni nani? Mimi Eliza ni nani? Mimi ni nani? Mimi Jackie ni nani? Ukishajijua mimi ni nani, halafu nimeumbwa na nani? Ukishamjua aliyekuumba, pumzi niliyo nayo ni ya nani? Ukishajua pumzi ulio nayo ni nani, my friend, utaishi vizuri sana. Hakuna mtu atakaye kusumbua katika ulimwengu. Sio magonjwa, sio shida, sio maskini, sio watu, sio, hakuna kitakachokusumbua ukishajijua wewe ni nani. Who you are. Lazima ujijue na ujitafakari. Ukishajijua, ujue umeumbwa na Mwenyezi Mungu, basi piga magoti, nenda kwake. Mwambie Baba, wewe ni baba yangu, wewe ndiye uliyeniumba.
Hivi vyote ninavyovitizama ni kazi ya mikono yako, pamoja na mimi ni kazi ya mikono yako, na wewe ukanileta kuishi katika hii dunia na katika huu ulimwengu. Umaskini basi, bye bye. Omba sasa, funga sasa, hata siku 3 tu, funga, funga, usile kitu, usinywe kitu. Mwambie Mungu, ninataka unijibu hili kitu. Kuwa na imani, kile unachokiomba Mungu anatenda, anafanya, kwa sababu imani ndio kila kitu. Tukumbuke hata kwenye Biblia, ukiwa na imani hata chembe ya mwaradani, na hiyo chembe ya mwaradani Mungu alijua kabisa kwamba wengi hatutakuwa hatuna hiyo imani. Wengi hatuna hiyo imani, na ndio maana tunaangamia, tunateseka. Na ndio maana hata neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na sasa hivi tumekuwa wavivu, hatusomi Biblia, na ndio maana tunakuwa tunateseka. Lakini ukijifunza kusoma Biblia, andiko by andiko, andiko by andiko, kitabu by kitabu, Mungu anakupa ufunuo, utaelewa, utajifunza na hutoteseka. Utajifunza kuomba Mungu, umaskini utaisha. Wewe unayesumbuka na watoto, ukisoma kwenye Biblia, Mungu hajatuumba tasa. Mungu anasema enendeni ulimwenguni mkazae, mkaijaze dunia. Muulize Mungu, kwa nini hili neno ulisema hivi? Na mimi ni kazi ya mikono yako, wewe ndio uliyeniumba. Kwa nini sasa sizai? Kwa nini mimi ni tasa? Kwa nini nahangaika sipati mimba? Kwa nini nahangaika sipati ujauzito? Funga, dili na Mungu. Mwambie baba yangu, ninakuja hivi nilivyo, ninataka mtoto kwa sababu uliniambia nije duniani nizae. Hapa si duniani. Muulize Mungu, hapa si duniani au hapa ni wapi? Hapa ndipo ni duniani. Kwa hiyo Mungu, ninaomba unijibu sasa. Ninataka mtoto. Ninataka mtoto. Na ufanye upate mtoto katika mapenzi ya salama, mapenzi ambayo yanampendeza Mungu. Omba, omba. Sasa sisi hatujui kuomba. Hujui kuomba wewe peke yako, hujui kuomba wewe mwenyewe, kwa sababu hujijui wewe ni nani na hujijui wewe ni nani kwa Mungu. Wenzako wachungaji, mitume, manabii wanajijua wao ni akina nani mbele za Mwenyezi Mungu, na ndio maana wanakuwa na favor. Hata ukienda kwake akikudanganya, my friend, hutajua kama amekudanganya, kwa sababu iko favor ambayo imemzunguka. Huo ni ukweli, kwa sababu yeye anasali, anamuomba Mungu, anajua, ameshajua amri za Mungu, ameshajua Mungu anapenda nini, Mungu anataka nini. Kwa hiyo hata wakimkosea Mungu, wanapiga magoti haraka haraka, wanamuomba Mungu chumbani kwao, chumba cha siri, anampigia Mungu, anamwambia Baba nisamee, mimi bado ni binadamu, mimi bado ni mtoto, naishi katika hii dunia ulionileta. Mungu, nimetenda dhambi, nimezini. Mungu, ninaomba unisamee, nimemdanganya yule binti, kiukweli wewe hujaniambia lile neno, lakini nimemdanganya. Nimemdanganya kwa sababu pengine kuna kitu ninatafuta kutokana, labda nataka nipate mileage au nataka nini, lelelelele. Wanaanguka mbele za Mungu, wanamweleza Mungu yote waliokufanyia wewe hapo, then Mungu anawasamee, halafu wewe bado unabakia kuwanyoshea mkono, unawanyoshea kidole. Hey, my friend, you have to change your badilika. Badilika. Yaani hii kitu nimeamua tu niwape siri. Kitu ambacho nimewagaia hii ni siri, ni siri. Mtafute Mungu. La mwisho na la nyongeza la kumalizia, kwa wale wasanii wenzangu, wale waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini waigizaji wote kwa ujumla, au nyie mnaofanya sanaa ya aina yoyote, hata wale wachoraji bado ni sanaa. Kwenye industry ambayo imetuzunguka kuna mambo mengi, kila mtu anatafuta njia ya jinsi ya kutoka. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Ni washauri msigeukie upande mwingine. Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo tumuombe, tumshirikishe yeye. Mimi nakwambia ukweli, ukiwa umejenga desturi ya kuamka asubuhi morning prayer, kuomba kuanzia saa 12 unaomba, unaenda kwenye shughuli zako, Mchana ukiwa umekaa tu idle, jifunze. Simu zetu hizi zina Biblia. Soma mistari miwili ya Zaburi. Omba kimya kimya, rohoni, endelea na maisha yako. Hata kama uko shooting, jioni omba kabla ya kulala. Unaweza ukampa Mungu masaa mawili hapo ukatiririka, ukaomba. Hakuna kitu kitakachokugusa. Hiyo ndo siri niliyokupa, na uishike, na tujifunze kuomba, tujifunze kusali, tujifunze kufanya dua. Asanteni, tuonane tena kipindi kijacho. Ili somo ni ndefu, ni pana, nitalimalizia kipindi kijacho. Asanteni, Mungu awabariki sana.